Kama alivyosema nabii wa Mungu,
As the prophet of God has mentioned,
majina yangu ninaitwa Prophet Moses Richards,
my name is Prophet Moses Richards.
ni mtoto wa kiroho wa Prophet David Richard.
I'm a spiritual son of Prophet Ambassador David Richard.
Mimi na Prophet Isaiah Nazi pamoja na Apostle Emmanuel Malisa, baba yetu wa kiroho ni mmoja.
I and my brothers share the same spiritual father.
And that is why
Na ndo maana
you see that in everything,
unaona kwenye kila kitu,
whether it's a service or a major event like this one,
ikiwa ni ibada au tukio kubwa kama hili,
we will always be there to support our brother.
siku zote tutakuwa hapo kumpiga tafu kaka yetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ninawapenda sana Dodoma na nimefurahi kuwaona tena.
I love you so much, people of Dodoma, and I'm happy to see you again.
Ila kabla sijamwachia apostle wa Bwana aseme kitu,
But before I leave the mic to the apostle of God to say something,
naomba nikwambie kitu kimoja kizuri sana ambacho kitakusaidia.
I want to tell you something very good and that will help you.
Nataka nikwambie kitu ambacho kitakusaidia kuandaa moyo wako kwa kile ambacho Yesu anafanya jioni ya leo.
I wish to tell you something to prepare your heart for what Jesus is about to do this evening.
Utanisamehe, sina sauti ya kunguruma sana sana kama ulioitarajia, lakini kwa sauti hii Mungu anatembea.
Forgive me, I don't have a roaring voice. But through this same voice, God is moving.
Kuna mahali Lazaro, kuwa makini hiki ninachosema muda huu kuliko nilichosema hapo nyuma.
Be careful with this I'm about to say right now.
Kuna mahali apostle wa Mungu,
There's a place, Apostle of God.
mtu mmoja anaitwa Zakayo,
There's one place, one person called Zacchaeus.
alikuwa na shauku ya kumwona Yesu, alikuwa anasikia habari zake na umaarufu na yale anayoyatenda,
He really wanted to see Jesus because he heard a lot about Jesus.
lakini alijua kwamba ile eneo analosubiri kuna watu wengi wamemzunguka Yesu, kwa hiyo itakuwa ni ngumu yeye kumwona Yesu.
But he knew the place he was, it was very difficult to see Jesus because of a lot of people surrounding him.
But
Lakini
the man was very smart.
yule mtu alikuwa na akili sana.
Do you know what he did?
Unajua alifanya nini?
He had to climb the tree.
Alitaka kupanda mti na aliupanda.
And he did that.
Na alifanya hivyo.
And the result of that action,
Na matunda ya tendo hilo,
he was able to see Jesus.
aliweza kumwona Yesu.
But not only he was able to see Jesus,
Lakini sio tu kumwona Yesu,
but there was something more and even deeper than that.
kulikuwa kuna kitu cha zaidi na cha kina sana.
Jesus spent that day in the house of the man.
Baada ya hapo, Yesu alitumia jioni ile ndani ya nyumba ya huyu.
Do you see? When your focus is on Jesus, when your focus is on Jesus,
Unaona, ukiwa umeangalia sana kwa Yesu,
he will surely visit you.
lazima atakutembelea.
Shauku ya Zakayo ilikuwa ni kupanda tu juu ya mti amuone Yesu, si ndio? Lakini
Zacchaeus only wanted to see Jesus
kwa sababu alikuwa na nia ya dhati ndani yake, Yesu alipopita alimuona, lakini bado Mungu baada ya kuwa na nia ya Zakayo ilikuwa ni thabiti mbele za Mungu.
because he had an inner motive to see Jesus.
Yesu alijua kabisa, ndio maana alisimama akaangalia juu ya mti, alijua kwamba huyu alikuwa ananisubiri.
That is why Jesus turned and looked up the tree, because he knew someone was waiting.
Na alijua yule mtu alikuwa na kiu.
He knew this person has thirst.
Ile kiu ikamfanya tu sio Yesu aridhike kwamba Zakayo amemuona.
That thirst did not just satisfy Jesus because Zacchaeus saw him.
Yesu alikwenda nyumbani kwa Zakayo, akala na kunywa nyumbani kwa Zakayo.
Jesus visited Zacchaeus. He had dinner there.
Kwa hiyo Zakayo alipata zaidi ambacho alikuwa amekitarajia.
So he got more than he wished.
Why?
Kwa nini?
Because the man was hungry.
Huyu mtu alikuwa na njaa.
The man was hungry.
Huyu mtu alikuwa na njaa.
Haleluya.
Hallelujah.
So sijui haja yako jioni ya leo,
So I don't know what is your wish today,
lakini nimebarikiwa kuwa na nabii,
but you're blessed to have our prophet here.
na ninakusihi,
And I insist and I urge you,
hakuna jioni nzuri ya kuwa na moyo kama wa Zakayo kama jioni ya leo.
there's no other evening to have a heart like Zacchaeus like today.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Na binafsi natumaini nilichoongea kwa ufupi kimekubariki na kitakusaidia kuposition moyo wako kupokea kile ambacho Yesu amepanga upokee jioni ya leo.
And I personally believe, amen, I personally believe what I told you will prepare your heart to receive what Jesus has prepared for you.
Chote nilichoongea, maana kubwa ni you have to position yourself.
Everything that I spoke has a meaning of you positioning yourself.
You need to position yourself because Jesus is the king.
Unatakiwa kujiweka sehemu sahihi kwa sababu Yesu ndio funguo.
So he will not come to you straight
Hawezi kuja kwako moja kwa moja
unless you are well positioned.
kama haujajiweka sehemu sahihi.
You see?
Unaona?
Ndio maana uwepo wa Mungu uliotembea hapo watu walipokuwa wanaomba, huu uwepo huwezi ukaukuta mahali ambapo wanapiga muziki wa klabu saa hizi, huwezi kukuta huu uwepo.
That is why the move of God happened here.
Why? Kwa sababu watu position mahali kama Zakayo ambapo Yesu kutembea.
Because we positioned ourselves like Zacchaeus to see Jesus.
Hallelujah. So please position yourself, prepare your heart to receive what the Lord is about to do in your life through the prophet of God.
Ujiweke sehemu sahihi, uandae moyo wako kupokea Mungu alichokuandalia leo kupitia kwa nabii wake.
God bless you.
Mungu awabariki.
Tena naitwa Prophet Moses Richards,
Again, I'm Prophet Moses Richard.
ni msimamizi na kiongozi wa huduma ya kinabii inaitwa Jesus Atmosphere.
I'm a founder and leader of Jesus Atmosphere Ministry.
Tuko Kilimanjaro
We're in Kilimanjaro.
na Mungu awabariki sana.
And God bless you.
Apostle, Mungu awabariki sana.
Karibu.